Hello, mambo vipi everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni inthebox Get2know. Na kama ni mara kwanza mimi maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe. Bana, nipo maeneo ya saluni hapa kama unavyoona, na huyu ni kinyozi wangu ambapo ni R Lizer. Bana, huyu jamani kinyozi pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava katika mkoa wetu wa kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha. Bana, na huyu ndo ambaye ananinyoa, ambaye pia yeye ni msanii. Bana R Lizer, mambo vipi?
Poa sana.
Kama kawa, naona hapo katika harakati zako.
Kama kawa. Huu ni ubora wangu.
Vipi changamoto unakutana nazo katika biashara yako hii ya saluni ukiachana na masuala ya muziki?
Changamoto unazokutana nazo ni kwamba mwanangu, changamoto ni nyingi. Unaweza kukutana na mteja na kichwa kikubwa yani kwa hiyo unakuta ndo zilivyo yani, lakini changamoto zingine ni kwamba hizo ni changamoto tu za kawaida, lakini changamoto zingine ni tulikuwa tuna changamoto ya mambo ya umeme sana, lakini sasa hivi kidogo tuko sawa.
Vipi kunyoa, ulianza kunyoa mtaani au ulianza kunyoa nyumbani watoto na viwembe au ilikuwaje mpaka ukaanza kunyoa?
Shida ndugu yangu, hii ni shida, shida ndo zimenifanya hivi ndugu yangu, shida hizi zimenifanya nikajua baadhi ya mambo.
Ulianzia wapi kunyoa wewe kama wewe?
Mimi nilianza chini, unajua kwenye mafanikio, ili uweze kufanikiwa lazima upitie ngazi kama tatu, kama ya tatu au nne hivi. Lazima utaajiriwa, utajiajiri, utaajiri, alafu mwishoni pesa zitasimamia kazi zako, yani ndo mfumo uliopo yani. Katika maisha. Kwa hiyo utaajiriwa, itafika wakati na wewe utajiajiri, itafika wakati na wewe utatafuta mtu utamuajiri, itafika wakati pesa zako zitasimama kama ndo king, yani ndo uangalizi wa kazi zako. Hivyo.
Ila bado hujanijibu swali langu, nimekuuliza ulivyoanza kunyoa, ulianza wapi? Ulianza mtaani, ulianza kunyoa wanafunzi, ulianza kumnyoa mdogo wako, ulianza kumnyoa mwanao au ulianza kumnyoa nani?
Nachomaanisha ni kwamba lazima uajiriwe, then ujiajiri.
Ndio. Ngoja kwanza, kabla ya kuajiriwa, uliajiriwa unajua kunyoa au ulianza kujifunza kunyoa kabla ya kuajiriwa?
Mwanangu nilikuwa sijui kabisa kunyoa. Changamoto ilinikuta ni kwamba wateja walikuwa wananikimbia kwa mwanzo, lakini sikukata tamaa, niliendelea hivyo hivyo, yani nilikuwa nakosea watu, nakosea watu lakini unawarekebisha. Lakini inafika wakati watu wanakuamini. Na hamna kitu kigumu kwenye haya maisha kama mtu kukuamini na kukuamini kunyoe, hususan katika kitu cha muonekano. Ni kazi sana mwanangu. Kwa hiyo inafika wakati maraia wanakuamini, inakuwa ni fresh mpaka sasa ndo tunadumu hapo, ndo hivyo Mungu ana blessing. Tuko katika viofisi vyetu, ofisi yetu hivyo.
Mara yako ya kwanza kumnyoa mtu, alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mtu mzima, alikuwa yukoje? Yani hakuleta shida kama ulimnyoa vibaya, kama alikuwa ni mtu mzima?
Yani kwa changamoto yangu ya kazi, kwa wale wenzangu ambao wanajua mifumo ya kunyoa, nilimnyoa mtu miondoko ya punk hivi, nikampiga pasi vizuri sana, nikawa natetemeka mikono kipindi hicho, nikawa nimemchimba maeneo ya hapa kidogo, alikuwa amesinzia. Kwa hiyo ikafika wakati nilivyomaliza tu akaniambia, Chidela, naomba hicho kitana nichane. Ndio hivyo akaja akaona bonge ya alama. Kwa akaniambia yani ilimlazimu nimnyoe kipara, alafu hakunilipa chochote.
Alireact vipi kama alitaka kukupiga au ni alikasirika tu?
Alikasirika, lakini sasa akiangalia kupiga hawezi. Unaona? Kwa alijua tu ni moja ya changamoto za vijana maisha mtaani, watu wanajitafuta. Si unaelewa? Lazima tupitishwe kwenye changamoto.
Na kwa nini ulichagua kunyoa na sio kazi nyingine?
Hii inayofanya hapa ni artist, yani ni sanaa. Yani kunyoa ni sanaa ambayo inaunganika na vitu vingi. Kwa hiyo ukimkuta mwana hip hop utamkuta anachora. Kwa hiyo vinaendana, yani sanaa ni vitu vinavyoendana. Kwa hiyo na mimi katika mambo yangu ya sanaa hapa ni pia ni mambo ya muonekano, yani kumweka mtu smart hivi. Ndio hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana.
Hivi mpaka sasa hivi ushanyoa wasanii wangapi katika saluni yako?
Wengi sana, wengi sana, hususan kaskazini. Wengi sana, yani underground wengi, wengi pia wana majina. Yani nazungumzia umaarufu ni tofauti na sanaa. Nishanyoa mapasta wanaenda kuhubiri, nishanyoa watu wanaenda kwenye maharusi. Kwa hiyo ni hivyo, nanyoa watu maarufu maarufu. Hatuwezi kubase sana kwenye mambo ya sanaa.
Unamshauri nini kijana ambaye anakutazama na kipaji na yeye cha kuimba au cha kufanyaje, lakini anabweteka kutegemea kipaji chake kuweza kumtoa?
Yaani kilichopo vijana waache, unaona wasanii sasa hivi tunakuwa wengi kinoma. Na vyote vinasababishwa na vijana ni wavivu, vijana hawataki kazi, ndio maana sanaa zinakuwa kila mtu ni msanii Arusha, kila mtu ni msanii Arusha, kila mtu ni mjeshi, mwanajeshi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni bana, sanaa inaposukumwa tusukume na vitu vingine. Nyuma ya sanaa fanya biashara, nyuma ya sanaa fanya vitu vingine. Ndio maana ukiangalia watu wengi hususan kama kina Jux, kuna African Boy, ukiangalia kina Chinako na madoksi mengi. Kwa hiyo jinsi jina linavyokuwa unatengeneza pia pesa. Maana umri unaenda, inafika wakati umri umeenda, sanaa ulitegemea haijakupush. Kwa hiyo ni hasara, yani unakuwa umepata hasara ya muda.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, mimi nikuombe kitu kimoja. Hivi karibuni nitakuja na kipindi changu ambacho nitaka nifanyie katika saluni yako. Je, utaniruhusu?
Mimi niko tayari kwa sababu sisi ni mojawapo wa vijana tunatakiwa tupeane challenge, ni tutangaziane hivyo yani tupate yani tukuze yani biashara. Kwa hiyo wewe una umuhimu wako na mimi na hivyo tunasapotiana hivyo yani.
Kamera ile pale, angalia, kumshauri kijana yoyote ambaye anakutazama, cha kumwambia chochote tu.
Yaani mimi kilichopo katika yani akili yangu ni kwamba sisi kama vijana tupambane, tuache kuwa tusipende vya dezo dezo, shortcut life. Shortcut life ina madhara kwa sababu shortcut life ni unapata pesa kwa muda mchache alafu ina madhara. Unaweza ukapoteza. Ili ukomae kimafanikio, ili uweze kuwa na pesa ya kudumu, lazima upitie kwenye mazingira kama nilikwambia. Lazima uajiriwe, lazima ujiajiri, unaona? Lazima ujiajiri alafu uajiri mtu. Alafu mwishoni itafika wakati utashindwa kusimamia, kwa hiyo itafika wakati pesa zako zitasimamia harakati zako. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nazungumzia hivi kwa sababu ya kiajiriwa unakuwa unajua vitu vingi. Kwa ukishajua vitu vingi itafika wakati na wewe utaenda kujiajiri. Kwa hiyo utakuwa kipindi cha nyuma umeshaajiriwa, kuna vitu vingi utakuwa umeshavijua. Kwa hiyo ukijiajiri ina maana unatengeneza ukomavu wa akili wa utafutaji. Alafu ikifika wakati wa umejiajiri sasa, itafika wakati na wewe unataka usaidizi. Usaidizi ukifika ina maana utatafuta mtu, utampa mtu ajira. Ukitoka hapo unaenda katika, utazidiwa na mambo, utaajiri watu wengi, alafu itafika wakati pesa sasa itafanya utaajiri mtu mmoja ambaye anaitwaga ni bosi wa mabosi, ambaye ndo atakuwa anasimamia harakati zako zote Mwanza labda wapi. Ndio hiyo wanasema tunakuwa kiuchumi kama sisi vijana. Hivyo.
Bana, shukrani sana.
Blessing sana.
Bana, jina langu naitwa King Mohamed, alikuwa ni Analyzer, ndio alikuwa katika saluni yake akiweza kuninyoa. Jamaa huyu jamaa pia ni msanii bana, msahau kumfollow katika Instagram yake inapatikana kama R Lizer. Bana, tuendelea siku nyingine, usisahau subscribe, like na comment. I'm out.
We.